Anguko kubwa la wafanyabiashara liko kwenye haya maeneo makubwa matano, na hivyo kujifanya huko bize bize, kumbe ni busy for nothing. Jambo la kwanza, kutokuwa na hesabu na nidhamu ya fedha. Wafanyabiashara wengi hawana hesabu sahihi kwenye biashara zao. Hawajui pesa ya mtaji ni kiasi gani, pesa ya matumizi inatoka wapi, namna ya kugawa na kupata faida, faida iko vipi, lakini pia namna ya kujilipa wao wenyewe na kutenganisha fedha binafsi na fedha za biashara. Matokeo yake mtu anachanganya. Mauzo ni mazuri, biashara inauza sana, lakini mzigo unaisha, alafu hakuna pesa ambayo inaonekana, kwa sababu pesa aliyokuwa anaipata ya biashara anaweka kwenye mfuko wa suruali, anaweka kwenye mfuko wa koti. Akifika nyumbani au karibia na nyumbani ananunua pampers kwa ajili ya mtoto. Akifika karibia na nyumbani ananunua mchele. Mauzo akiwa mazuri siku hiyo anapita baa. Mwisho wa siku hakuna pesa ambayo inaonekana wakati mauzo yapo. Chuma ulete inaanza kusingiziwa hapo. Namba 2, kukosa mpango mkakati wa biashara. Watu wengi sana tunafanya biashara kwa mazoea, na kama unafanya biashara kwa mazoea, basi ujue hauko serious, na muda sio mrefu biashara yako haitokuwa, itakuwa ni ya kawaida na itakufa. Unapaswa kuwa na mpango mkakati wa kukuza biashara yako, mpango mkakati wa kiasi cha pesa ambacho unatamani kukiingiza kwa siku, mpango mkakati wa kiasi cha pesa ambacho unatamani kukiingiza kwa wiki, mwezi, miezi mitatu, 6, 9 mpaka mwaka. Hii itakusaidia kuweza kujipima na kujifanyia tathmini, na pale ambapo haujaweka juhudi nzuri unaweza ukarekebisha. Kwa hiyo ni lazima utengeneze vision ya biashara yako, unataka iweje? Iweje kwenye ukuaji, iweje kwenye mapato, iweje kwenye idadi ya wateja ambao inawafikia na pesa ambayo inaingiza. Kumbuka, siku zote asiye na malengo hawezi kujipima, na ambaye hajipimi hajui kama anakosea au hakosei, na ambaye hajui kama anakosea au hakosei atafanya chochote, na ambaye anafanya chochote atakosa direction, ambaye anakosa direction anapotea, ambaye anapotea anakufa. Kama biashara yako unataka isife, hakikisha kwamba unaitengenezea mpango mkakati. Namba 3, kutokujua masoko na namna au mbinu za kuvuta wateja sahihi kwenye biashara. Kumbuka, biashara nzuri ni ile ambayo inauza, sio ile ambayo ina mtaji mkubwa au sio ile ambayo inaonekana duka limejaa. Hapana, biashara ni lazima bidhaa zitoke alafu pesa iingie. Kama biashara yako mzigo upo mzuri na umejaa kabisa, lakini pesa haipo, haingii, hiyo sio biashara ambayo ni sahihi. Kwa hiyo na ujue muda wowote biashara yako utaiacha au utakata tamaa kabisa au utaishia kulipa kodi. Matokeo yake ni kwamba pesa inatoka, pesa ingine. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kibiashara ni lazima umjue mteja wako. Mteja wako ni nani, unamfikiaje na anataka nini? Ukishajua anataka nini, basi utampelekea bidhaa na utajua ni namna gani ambavyo utamfikia. Kama utamfikia kwa njia ya mitandao, kama utamfikia kwa kutoka ulipo kumfuata alipo, au kama utamfikia kwa kufanya matangazo kwenye redio, kwa kufanya matangazo kwenye TV au matangazo ya barabarani, itakusaidia kuweza kukuza biashara yako. Watu wengi sana wanafungua tu biashara, unakuta mtu tu kwa vile anataka kufungua biashara, anaenda anafungua biashara tu mtaani ile ambayo anaipenda. Kumbe hiyo biashara ambayo unaifungua haina wateja kwenye hilo eneo, kwa hiyo biashara unakuta inakufa kabisa. Namba 4, kukimbilia mikopo mikubwa na isiyo ya lazima ili tu kukuza mtaji. Huwa ninashangaaga watu wengi, na watu wengine bwana wanakujaga hata pale dukani wanasema, "Ise, mimi nilitaka nikute mzigo umejaa." Ninawaambia mzigo wote ule ambao unahitaji utaupata hapa dukani. Hata ukihitaji pisi ngapi, hata ukihitaji katoni ya 100 utazipata hapa. Sisi tunafahamu ambapo unaweza ukapata, hata kama sisi tumeishiwa, kuna sehemu ambapo tunaweza tukapata, unakapata kwa bei hiyo hiyo nzuri. Hata sisi tukishusha mzigo yote tunaweza tukamrudishia.
Sasa unakuta yani mtu akiniambia hivyo mimi ninajua akilini mwake kabisa anadhani kwamba biashara kubwa ni kuwa na mzigo mkubwa. Na watu wa namna hii huwa wanadhani kwamba ili biashara zao ziweze kufanya vizuri ni lazima awe na mzigo mkubwa. Matokeo yake unakuta mtu anaenda anachukua mkopo mkubwa na wenye riba kubwa, alafu mzigo hautoki, alafu mkopo riba inazidi kuongezeka, biashara inakufa. My friend, usikimbilie kwenda kuchukua mikopo. Kikubwa hakikisha unapata wateja, mzigo unatoka. Jambo la mwisho ambalo linaua biashara za watu wengi ni kuishia njiani. Nikwambie, kama ilivyo kwa ndoa, kama unaona kuna ndoa ambayo imefanikiwa hapa mjini, inakuwa vizuri, inastawi, ina furaha na baraka, ujue kuna wakati wanandoa hao walitamani kuachana kabisa, lakini wakajipa muda kidogo. Akasema ngoja tuvumiliane tu kidogo, hebu ngoja tukuze tulee kwanza watoto kidogo, alafu kila mtu atashika kumi zake. Lakini walivyojipa tu second chance, wakapata maridhiano mazuri, upendo ukarudi na ndoa zao zikadumu vizuri kabisa. Hivyo hivyo hata kwenye biashara, watu wengi walitamani kukata tamaa baada ya ile miezi 6 ya kwanza, lakini walipolipa ile mikopo yao, walipolipa kodi, basi biashara zao zikaanza kustawi baada ya kulipa ile kodi ya kipindi cha pili. Wakajua ni sehemu gani ambapo walikosea mwanzoni, wakarekebisha, alafu mambo yakaenda vizuri kabisa. Kama utaishia njiani, kama utakuwa ni mtu wa kukata tamaa mapema, nikwambie kabisa, utakuwa unashika biashara hii unaacha, unaenda biashara hii unaacha, unaenda biashara hii unaacha, kwa sababu hauna uvumilivu. Biashara zinahitaji uvumilivu mkubwa ili uweze kufanikiwa. Niambie, kwenye hivi vitu vitano kuna kitu ambacho huwa kinakusumbua? Niambie na mimi nitakusaidia hapo kwenye komenti kwa upendo kabisa. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata videos na masomo ambayo yanafuata hapa hapa.